Now, as we move on with bringing you latest, now, the Wiper Party has intensified efforts to strengthen the united opposition by dispatching a high-level delegation to meet Kenya Roads Board chairperson Aisha Jumwa following her departure from UDA. While in Malindi, Kilifi County, the leaders urged Jumwa to back Kalonzo Musyoka's presidential bid that is ahead of the 2027 general elections.
The Wiper delegation led by Wundanyi Member of Parliament Danstan Mwashako and Kitui Senator Enoch Wambua met Aisha Jumwa in Malindi, Kilifi County to discuss her future away from the ruling party. The leaders urged Jumwa to support their party leader Kalonzo Musyoka, noting that her political influence, particularly at the coast, will be instrumental in strengthening the opposition coalition. The visit comes days after leaders associated with the Linda Mwananchi movement also held talks with Jumwa, signaling growing interest from opposition figures following her decision to quit the UDA party. Mwashako said the opposition has been engaging Kenyans across the country and that a planned meeting at Jumwa's Kakuyuni home will explore how to build a stronger alliance.
Lazima muujiza Mungu akatusaidia kuufanya wa kupeleka mtu nyumbani na one time. Mimi najua huu ni muujiza mkubwa ambao watu wengi hawaamini, lakini inaenda kufanyika mwaka ujao kwa sababu tumelia vya kutosha. Ile tunaloomba sasa, huyu Gideoni Mungu ambaye atamteua awe ndiye atakayepeperusha bendera ya alternative government, je, ni nani? Na najua hilo swali tunaulizana hapa.
Jumwa reaffirmed that her decision to leave UDA is irreversible, revealing that several political parties have already reached out to her as she consults before announcing her next political move.
Wale wengi ambao wanajua mimi nimehama chama cha UDA, na nikasema nimeifungua milango nikaweze kushauriana na watu wa Kilifi, watu wa Pwani, taifa zima. Na hawa ndugu zangu wako katika mishemishe. Mimi sitaongea sasa, nitapasua mbarika kadri tunavyoendelea, lakini hivi sasa tuko katika kipindi cha mazungumzo.
Senator Enoch Wambua described Jumwa as a seasoned political leader whose experience within government will strengthen the opposition's campaign. On his side, Malindi Town Ward MCA Rashid Odhiambo urged opposition leaders to settle on a single presidential candidate early enough to strengthen their chances in the 2027 general election.
Huyu mama Aisha Jumwa, kiongozi wenu, kama nyinyi mtaona anafaa, simameni na yeye kujikomboa nyinyi wenyewe.
Principal, msifanye makosa ya kila mtu kwenda kivyake, mtakuwa mmetumaliza kabisa kabisa kabisa. Kwa hivyo hii message lazima ifike kwa principal, kivyovyote iwe iwavyo, lazima washikane na tuje na candidate mmoja.
As political realignment continues to gain momentum, will Jumwa's next political move reshape the balance of power ahead the 2027 general elections? Milka Thoya, KUTV.